Na tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa mchana wa leo, umekuwa mwema, umetulinda, umetuhifadhi. Asante Bwana, tumekuja kusikia neno lako. Nitumie Bwana kuleta habari zako kwa Kristo Bwana wetu. Leo tumesoma habari kutoka Yohana wa 3 mstari wa kwanza hadi wa mwisho, ambapo kifungu hiko kiliandikwa na Yohana akimwandikia rafiki yake Gayo, akimpongeza kwa kazi njema ambayo amefanya kwa ajili ya kanisa la Mungu. Na katika vifungu hivyo tumeona kuna characters wawili ambao tutazungumzia ama watatu ambao wanaonyesha jinsi tunavyoishi katika makanisa yetu na jinsi tunavyotakikana kukaa. Na kichwa cha ujumbe wetu wa leo ni kuhimiza ushirika na ukarimu miongoni mwa waumini. Kuhimiza ushirika na ukarimu miongoni mwa waumini. Kwa hivyo kuna characters wawili ambao wametajwa sana hapo, tukizingatia sana Diotrefe na Gayo, ambayo walikuwa ni watumishi ama viongozi katika kanisa ambalo Mungu alikuwa akiwatumia. Lakini tutaanza na karakta huyu mmoja Diotrefe, ambaye alikuwa ndio mzee wa kanisa katika kanisa moja, na alikuwa na tabia tofauti ambazo Mungu alikuwa hapendezwi nazo. Tabia ya kwanza ambayo Diotrefe alikuwa nayo, alikuwa mbinafsi na alikuwa anataka kuwa kiongozi peke yake katika kanisa, na alikuwa ni mtu mwenye kiburi, akijisikia kuwa yeye ndio mwenye mamlaka sana, ili watu anaposema jambo watu waweze kulisikia na kufanya vile anavyosema, akikataa hata kushauriana na wenzake katika kanisa hilo. La tatu, alikuwa hana heshima, hakuwa mtu wa kuheshimu watu, hata Yohana, na alikuwa anafanya mambo yake vile anavyofikiria yeye. Na alikuwa mtu mwenye hakuwa na ukarimu, hakuwapa wageni ambao Yohana alikuwa anawatuma kwa ajili ya kwenda kufundisha katika kanisa, hakuwapa wageni msaada wowote wala kuwashika mkono mahali popote. Na pia alikuwa muongo sana, alikuwa anaongea mambo ya uongo kumuhusu Yohana na viongozi wengine katika kanisa ili kuharibu tabia ama maisha ya wenzake. Na pia alikuwa ni mtu mwenye wivu, alimuonea wivu Yohana maana alikuwa ni mkubwa wake kwa ajili ya mamlaka ambayo Yohana alikuwa nayo. Tunamwona pia Gayo na Demetrio, hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu, pia ni viongozi katika kanisa, na tabia zao zilikuwa tofauti sana na Diotrefe, ambazo kwamba Gayo na Demetrio walikuwa ni wakarimu sana na wenye heshima. Hata wageni walipokuwa wanatumwa na Yohana kwenda kanisani, waliwakaribisha kwa upendo na kuwaonyesha jinsi watakavyokaa, na walikuwa watu waliopenda ukweli kila wakati, na walikuwa watu ambao wanamcha Mungu katika maisha yao. Watu hawa walikuwa wakimtumikia Mungu katika roho na kweli, na endapo Yohana ametuma walimu katika kanisa lao, walikuwa tayari kuwasaidia, kuwaongoza, na hata baada ya muda wa walimu kukaa katika kanisa hilo, walimu hao walitoka na kueneza habari za Gayo, jinsi alivyowatunza na kuwaongoza katika kanisa hilo. Kwa hivyo masomo ambayo tunasoma siku ya leo katika barua hiyo ya Yohana kwa Gayo, jambo la kwanza tujifunze kuwa wakarimu wakati wote ule, iwe katika manyumba yetu, katika makanisa yetu, vijijini mwetu, tuwe tayari kusaidia na tuweze kuwa kukaribisha wageni ili tuweze kupata baraka hizo. Na jambo la pili ambalo tunajifunza kutokana na kifungu hiki, tufatilie kile kilicho kizuri. Katika mstari wa 11 tunaambiwa wale wanafanya kitu, wanaofuata mazuri ni wa Mungu, na wale ambao wanafanya mabaya Mungu hawajui. Kwa hivyo tung'ang'ane sana kufuata yale yaliyo mazuri ili Mungu azidi kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Na la tatu ni tufanye kazi kwa umoja. Katika huduma tunahitaji kuwa na umoja. Tunapokubaliana jambo tuende kwa pamoja, tunapokataa jambo liwe tumekataa wote, ili Mungu azidi kutubariki. Na la nne ni tutembee katika ukweli ambao kila wakati ukweli hutuweka huru. Tuwe tayari kusema ukweli wakati wowote, pahali popote ambako tuko, ili Mungu azidi kutubariki. Na la tano, kuwa tuwe waaminifu kila wakati katika ndoa zetu, katika miji yetu, katika kanisa letu na kokote pale ambako tunakaa, tuwe waaminifu ili Mungu azidi kufurahia maisha yetu ambayo tunaishi Kama waumini na wafuasi ambao tunamfuata Kristo. Na la sita ni tuwatie moyo wote wanaofanya vizuri. Jambo lolote linapofanyika ama mtu anapofanya jambo vizuri, hata katika ndoa zetu, unapofanyiwa jambo zuri, let us learn to appreciate. Tupongeze mwenye amefanya hilo jambo rather than kumwambia mambo tofauti na vile inavyotakikana. Kwanza tuanze na positive side, alafu negative side. Kama amefanya makosa tumwambie kwa upendo na tuweze kumpongeza kwa yale amefanya vizuri katika maisha yetu. Hata katika ndoa zetu tunapofanyiwa mambo mazuri na waume zetu ama wake zetu, let us learn to appreciate. Kwa ukiappreciate mtu unamtia moyo, atataka kufanya vizuri zaidi kushinda vile alikuwa amefanya. Na la mwisho ambalo ni la muhimu sana katika maisha yetu, ili tutekeleze haya yote ambayo nimetaja hapo juu, la muhimu sana ni tupendane. Tupendane sisi kwa sisi, tupendane kama Wakristo, tupendane manyumbani, tupendane kokote kule, ili Mungu azidi kutuongoza. Na panapo pendo Mungu yuko hapo, ataamuru baraka zake na tutazidi kuona wema wake katika maisha yetu. Kwa hivyo siku ya leo katika barua hiyo ya Yohana kwa Gayo wametufunza mambo muhimu sana. La muhimu sana ni kuwa wakarimu na tuwe na ushirikiano ili Mungu aweze kukaa nasi. Na wakati wote tunapofanya hivyo, Mungu anafurahia akiwa mbinguni, maana alisema tunapotenda mema yeye yuko nasi. Kwa hivyo tutafikia hapo. Wacha Mungu azidi kutubariki kupitia neno lake. Tushirikiane, tuwe wakarimu ili Mungu azidi kuinuliwa. Na tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno lako, tusaidie sana Bwana, tuweze kuwa wakarimu, utuongoze katika njia zako. Tunapo Bwana kaa duniani hapa, unapotutazama uweze kuona wema wako katika maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa Kristo Bwana wetu. Amen.